Umechakaa mno, yani kichwa yani kimefumuka kabisa kabisa.
Kondakta anayefanya kazi na basi linalofanya safari zake kutokea mkoani Singida kuelekea mkoani Kilimanjaro anahofiwa kufariki mara baada ya kuteleza kwenye gari analofanya kazi na kuangukia kwenye tairi, jambo ambalo linaelezwa kwamba alipoteza maisha mara baada ya kugongwa na gari hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo, wanaeleza kwamba gari hiyo ilimshusha abiria katika eneo la CCM karibu na uwanja wa ndege wa mkoani Arusha, ambapo baada ya gari hilo kumshusha abiria huyo lilianza kuondoka kidogo kidogo, ambapo kondakta huyo alipolifuata aliteleza na kuingia kwenye tairi hiyo.
Kwa majina naitwa Meshaki. Mimi ni dereva toyo hapa CCM hapa roundabout. Tulikuwepo hapa hivi kwenye mida ya saa 7 nimetoka hapo hivi nimeenda kupata msosi hapo hivi. Hapo hivi kwenye hema hapo hivi nimetulia zangu. Ndio hii kandahari ikawa imefika hapa, imeshusha abiria fresh tu hapa, imeshusha vizuri. Imeshusha mizigo, watu wamepakizwa kwenye toyo hapa wameondoka. Sasa muda wanaondoka, sasa gari ndio muda wewe inajazwa moto inaamsha. Makonda wawili wakawa wamepanda kwenye gari, akawa amebaki mmoja hivi chini. Sasa katika ile ndo anaenda kupanda hivi akawa amekanyaga hivi, yenyewe gari ndo ilikuwa imeshajazwa moto sana. Kumbe alikuwa amechoka choka yenyewe, sijui nahisi kitu kama hicho yenyewe. Akawa hajafikisha mguu juu vizuri. Mguu umeshika chini lami hivi. Akavutiwa huko fasi ya duasi huko chini yenyewe, akakanyagwa mara ya kwanza. Tairi ya kwanza ikamkanyaga, ya tatu nayo yenyewe ikaja ikamkanyaga. Yaani tairi zote tatu brother hapo zote zimemsambaratisha, yani kwamba ni mbaya tu yani. Kwa kweli brother hapo sasa ndo unashindwa kuelewa bana hii mambo bana. Maana Davo hapo sasa, Davo yeye mwenyewe anatakiwa awe makini kweli kuangalia kwenye side mirror kama watu wote wameshapanda juu. Sasa Davo alishajaza moto sana, ndio ikaja kuwa balaa kwamba Davo hata ingekuwa alikuwa ameangalia kama watu wote wameshapanda kwenye chuma, singetokea hiyo. Ni kuwa makini tu, inatakiwa tunatahadharisha tu kuwa makini, watu wawe makini barabarani na kumuomba Mungu sana yani. Naelewa eh?
Ndio kitu cha msingi.
Yaani kitu cha msingi ni kumuomba jaa sana, ukitoka asubuhi kumbuka kusali yani.
Lakini haya magari wanasema yalikuwa yanakimbizana kimbizana hivi.
Haya magari bana ndio hivyo bana, kukimbizana wanakimbia lakini si wapo makini.
Hamna.
Yaani masuala tu ya road brother, yani hatuwezi tukamlaumu Davo, hatuwezi tukamlaumu mtu yoyote. Maana balaa kutokea ni mabalaa yanatokea sana. Ni kuwa makini tu wenyewe na madavo wanatakiwa wakalishwe, wapewe mafunzo, wawe makini barabarani. Ndio swala la msingi tu hilo kaka. Lakini sio swala la kulaumiana, yani swala tu la kuombeana na kuwa makini.
Imetokea Singida Iguguno. Sisi tulikuwa ndani, sasa tuelewe kilichotokea. Tumeona tu konda kakanyagwa na gari baada ya wakati anashusha mizigo gari ikaondoka, wakati anaikimbilia sasa ili apande kushika nani, akateleza ndio akaanguka, gari ikampitia. Tulishuhudia marehemu akiwa amebanwa na tairi. Ndio sasa wakapiga simu ili matrafiki waje wakaje waangalie utaratibu wao. Umechakaa mno, yani kichwa yani kimefumuka kabisa kabisa.